Gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Timu Zari, mashabiki wa Zari the Boss Lady pamoja na Zari mwenyewe. Mashabiki hawa wa Zari wamemwagia sifa nyingi sana Zari the Boss Lady kwa msaada aliyoutoa. Moja kati ya ujumbe ambao wameuandika mashabiki hawa wa Zari baada tu ya Zari the Boss Lady kufanya alichokifanya hapa nchini Tanzania. Sasa mashabiki hawa kupitia ukurasa wao huu wa Instagram ambao unaitwa Zari National walikuja wakaposti picha hii ya Zari the Boss Lady akiwa amependeza kweli kweli, na wakaweza kuandika moja kati ya caption wakisema kwamba kiboko kabisa, wanahangaika kukopi every movie but wapi, Zari the Boss Lady ni kiboko kweli kweli, wanahangaika kukopi kila anachokifanya, lakini unaambiwa wapi. Wanahangaika kujipaisha sijui level gani, lakini wapi. Wakaweka emoji za kucheka. Wanahili mpaka wanaume ili wa trend, lakini wapi. Na wao eti walienda kutoa misaada USD dola 400, lakini wapi. Anyway, let me, akaweka emoji za kufunga mdomo, yani hataki tena kuendelea kuzungumza, yasije nikuta tena. Nadhani kuna mambo ambayo yalimkuta, akaweka emoji za kulia. Zari the Boss Lady aka the Major Generali. Zari the Boss Lady aka Major General. Kwa waliosoma Cuba nadhani ujumbe huu watakuwa wameelewa hawa timu Zari walikuwa na mlenga nani. Ngoja niwafungulie kodi hii. Timu Zari hapa walikuwa na mlenga Hamisa Mobetto, kwamba Hamisa Mobetto ameshajifanya kuwa ni matawi ya juu sana, anajaribu kukopi kila kitu ambacho anakifanya Zari the Boss Lady, lakini wapi. Anajaribu kutafuta mpaka wanaume ili atrendi, lakini wapi. Walienda wakatoa msaada pale pale Muhimbili, lakini wao walitoa msaada wa USD dola 400 ambao kipindi hicho ni kama milioni 1. Nadhani Zari na Hamisa Mobetto alitoa msaada huo, lakini kwa Zari the Boss Lady yeye ametoa kama milioni 150 kama sijakosea. Unaona bana, walijaribu kufanya kila kitu ambacho anakifanya Zari the Boss Lady, lakini wameshindwa kumshusha pale juu. Yani yeye amebaki kuwa top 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 top. Unaambiwa Zari the Boss Lady aka the Major Generali. Mashabiki hawa wameendelea kumwagia sifa nyingi sana Zari the Boss Lady kwa kitendo hiki ambacho amekifanya Zari the Boss Lady. Mashabiki hawa wamekuwa wakimsifia sana Zari na kupondea sana upande wa pili. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba copy and paste is and will always be the operation. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Diamond let me do limit me USD dola 400. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba the copy Nillan and the Tiffah DNA. Oh, walijaribu kukopi mpaka DNA, lakini wapi, mambo bado yakawawia kuwa magumu tu. Lakini huyu hapa akaja akasema nyambafu kabisa jamani, hamwezi kumshusha Zari the Boss Lady kwa kila kitu. Haujakoma mwana, mwana kulitafuta mwana kulipata. Oh, dada wewe. Yani huyu hapa akaja akasema kwamba yani sijui chuki ya nini kwa huyu dada, ili tu dunia ni kubwa, kila mtu anaweza kila mtu anaweza kwa uteli kwamba yeye it is said. Hata juzi alivyotangaza tu anakuja, kila mtu akaanza na kiki yake za kijinga. Wao wana trend bati Mungu dada wa watu kaja bora, kaja bora nguvu wa nguvu, na wote wenye chuki na tu sio chuki tu, viewers kila mahali, yani Zari ni kiboko. Yani hapa alikuwa anajaribu kumwelezea Zari the Boss Lady kwamba watu wamekuwa wakijaribu kumshusha sana, lakini Mwenyezi Mungu amekuwa akisimama upande wake kwa kila nyakati, amekuwa akimfanya awe mkubwa. Watu wanajaribu kutumia nguvu nyingi sana ili tu waonekane ni wakubwa, lakini wapi, mambo yamekuwa yakiendelea kuwa wia magumu. Amekuja Bongo, alivyotangaza kuja Bongo, kila mmoja akajaribu kufanya kiki ambayo anaiweza ili tu Zari the Boss Lady aonekane sio kitu, sio chochote, lakini Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliendelea kumjali. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.